قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiya ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ikhwatul afadil, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya kitabu cha Bidayatul Hidaya, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki juu ya kuweza kuutumikia Uislamu, na iwe yale mambo ambayo tunayazungumza na kuyafikisha katika jamii yawe ni mambo ambayo yanaleta faida, na iwe vile vile ni hoja kwetu na sio hoja juu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Ikhwatul kiram, ndugu zangu katika iman, ndugu zangu wapendwa, tulizungumza katika halakati zilizopita juu ya masala mazima ya mtu kuhifadhi na kuuchunga ulimi wake, na ulimi ni katika viungo adhim, ni viungo vitakatifu, viungo ambavyo vinampelekea mtu kuweza kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kama ataweza kuutumia vizuri ulimi wake kama vile ambavyo katuelekeza salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na vile vile ulimi huo huo ndio ambao unaweza kumpelekea mtu akaangamia maangamio makubwa kabisa hapa duniani na huko akhira, waliyadhu billah. Kwa hiyo ikhwatul kiram, na nyote ambao mnanisikiliza au kufuatilia darsa za kitabu hichi cha Bidayatul Hidaya, tuliozungumza ulimi na tukazungumza vitu ambavyo mtu anatakiwa ajiepushe ulimi wake kuvifanya, au tukazungumza vitu ambavyo mtu anatakiwa ulimi wake auepushe navyo. Tukazungumzia kwanza masala mazima ya mtu kusema uongo, tukazungumzia vile vile masala mazima ya mtu kukhalifu miadi kwa kutumia ulimi wake baada ya kuwa tayari ameshahidi ahadi kwa Waislamu wenzake. Na leo insha Allahu Taala tutazungumzia jambo jingine ambalo ni kubwa vile vile ambalo anatakiwa mtu ajiepushe nalo, nalo ni tarkul ghiba, kuacha kusengenya. Hifdhul lisan min alghiba, hifdhul lisan min alghiba, kuhifadhi ulimi wako kutokana na kusengenya, kuhifadhi ulimi wako na kuzungumza mambo ya watu ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana, ni katika madhambi ambayo wengi yatawaangamiza siku ya Kiyama, ni katika madhambi ambayo watu wengi wanaghafilika nayo, ni katika madhambi ambayo watu wengi sana wanayafanya hali ya kuwa kama kwamba hawatambui kwamba kama vile wanavyofanya ni makosa. Alghiba, ikhwatul kiram, katika maradhi ambayo ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama na hasa sisi mazingira yetu Wazanzibari tumepewa mtihani mkubwa wa haya maradhi ya watu kukaa kusengenyana, ya watu kukaa kupekuruana na wakachunguzana, halafu wakazitoa, mtu akatoa aibu za mwenzake akazitoa nje. Ni katika maradhi ambayo kila Muislamu inampasa kwamba an yuhasiba nafsahu, aihisabu nafsi yake, kwa sababu unapomfanyia mtu ghiba utambue kwamba unamdhulumu, Tambua kwamba unapomfanyia mtu ghiba umemfanyia kosa ambalo Mwenyezi Mungu hatolisamehe mpaka ukamtake radhi yule ambaye umemsengenya. Kwa hiyo ghiba ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa sana ambayo yanampasa Muislamu ajiepushe nayo, yanampasa Muislamu ayaogope, kwa sababu awaqibuhu au awaqibuha wakhima, yani adhabu zake na mwisho wake unakuwa ni mbaya sana, wenye kuumiza sana. Kwa hiyo tunaizungumzia ghiba. Kwa Alimamu Al-Ghazali anatuambia katika jambo ambalo anatakiwa mtu auhifadhi ulimi wake nalo ni alghiba, kusengenya. Anasema hapa, walghibatu ashaddu min 30 zaniyatan fil islami, kwamba kumsengenya mtu ni kosa na ni dhambi kubwa zaidi kuliko wazinifu 30 katika Uislamu. Yani ghiba ambayo unakaa wewe kumsengenya mwenzako, na hata kwamba itakuwa kwamba lile ambalo unalolisema kwamba ni la kweli yeye amelifanya, basi tambua kwamba utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wamesengenya. Sio kama kwamba ikiwa utamsema jambo tu ambalo kalifanya itakuwa ndo maana yake uko katika njia kwa sahihi. La, jambo lolote ambalo utakalomsengenya mwenzako hali ya kuwa yeye mwenyewe umemsema hali ya kuwa mwenyewe hayupo, basi tayari ushafanya ghiba. Na wataeleza hapa wanazuoni ni nini taarifu ya ghiba. Hivi ndivyo ilivyokuja katika maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba alghibatu ashaddu min 30 zaniyatan fil islami. Maelezo haya ndivyo ambavyo alivyoeleza salawatullahi wasalamuhu alaihi. Yani maneno haya matatu tu au sentesi hii moja tu au maelekezo haya salawatullahi wasalamuhu alaihi yanaonyesha wazi juu ya ubaya wa dhambi hii ya kusengenya. Al-Imamu Al-Ghazali anatuambia wa maana al-ghiba, na maana ya ghiba, an tadhkura insanan, ni kule kumzungumza mwanadamu, bima yakrahuhu lau sami'ahu, kwa kile ambacho kitamchukiza pindi atakapokisikia. Kwa hiyo hapa iwe kwamba yale ambayo unayasema ni sadiqan, uwe ni mkweli au uwe ni muongo. Utakapomzungumza mwanadamu hali ya kuwa yeye mwenyewe hayupo, na ikawa kile ambacho unakisimulia na kukizungumza dhidi yake, lau kama atakisikia basi atachukizwa, basi tayari utakuwa ushafanya ghiba. Tofauti pengine ikawa mtu anakuzungumza, lakini anakuzungumza pengine anataja sifa zako nzuri, anataja akhlaqi zako nzuri. Bila shaka jambo kama hili mtu mwenyewe anapolisikia sio ghaliban kwamba likamchukiza, lakini iwe leo umeona upungufu katika Muislamu mwenzako, umeona dosari katika Muislamu mwenzako, umeona jambo ambalo pengine wewe halikukupendezesha, au pengine jambo pengine ni dhambi amefanya iliyokuwa haimpendezeshi Mwenyezi Mungu, wewe ukakaa pembeni ukaanza kumsengenya, basi tambua kwamba tayari unaingia katika kundi la watu ambao waliofanya ghiba. Na toba yake manake kwanza urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu uombe radhi kwa yule mtu ambaye wewe umemsengenya. Ameeleza ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuonyesha ubaya wa dhambi hii ya ghiba. Amesema, ya ayuha nnasu inna khalaqna ya ayuha nnasu jitanibu kathira ya ayuha alladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni, enyi mlioamini jiepusheni na hizi dhana nyingi. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithm, kwa sababu baadhi ya dhana ambazo utamdhania Muislamu mwenzako huwa ni madhambi. Unajibebesha majukumu. Umemwona mtu kapita, pengine kapita usiku sehemu, ukawa unasema yule pengine anataka kufanya jambo fulani lililokuwa sio zuri. Pengine mtu umemuona kafuatana na mwanamke, yule bana ndo mwanamke wake yule, hali ya kuwa wewe hutambui uhalisia wa lile jambo, hali ya kuwa wewe hutambui siri iliyokuwa baina yake yeye na yule mtu. Kwa anasema kwamba ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhanna. Na kwa nini umfikirie Muislamu mwenzako yaliyokuwa sio mazuri?
Kwa nini ukae wewe upoteze muda wako badala ya kukaa kufanya mambo ambayo yatamridhisha Mola wako, lakini wewe unafanya mambo ambayo yanawakasirisha waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kwa sababu baadhi ya dhana zinakuwa ni madhambi, unajibebesha mzigo uliokuwa sio wa lazima. Inna ba'dha adh-dhanni ithmun. Akaendelea kusema fala tajassasu, na wala msichunguzane. Maana kuna watu wao kazi yao wanakaa pengine vibarazani kumtazama, hapa anapita nani, hapa anafanya nini mtu fulani, kwa nini huyu kachukua kitu fulani, kwa nini amevaa nguo fulani, kwa nini anakwenda sehemu fulani. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala vile vile asimsengenye yoyote kati yenu mwenzake. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhana. Fa inna ba'dha adh-dhanni ithmun fala tajassasu, msichunguzane. Fala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, na wala vile vile msisengenyane wenyewe kwa wenyewe, msisemane, msitoleane aibu zenu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza hapa au anatuelezea kwamba je, anapenda mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake ambaye tayari ameshafariki, ndugu yake maiti, nyama ambayo yenye kuchukiza, anapenda? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempigia mfano mtu ambaye anayefanya ghiba ni sawasawa kwamba akenda akakata kipande cha nyama cha ndugu yake ambaye ndugu yake yule tayari ameshakufa. Sijui kati yetu Waislamu kama kuna mtu ambaye atakayekuwa anaweza kufanya tendo kama hilo, au yupo yeyote kati yetu ambaye anaridhishwa na kufanya hivyo. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, anapenda mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake maiti, nyama ambayo inachukiza, nyama ambayo ilikuwa haipendezeshi? Yupo ambaye anayependa hivyo? Kwa hiyo utaona kwamba jawabu bala, hakuna yeyote ambaye anayependa, kalla au hasha, kwamba hakuna yeyote ambaye anayependa kula nyama ya ndugu yake maiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ubaya wa hii dhambi ya ghiba, kwa sababu unapokaa kumfanyia mwenzako ghiba, maana yake unamwenezea uovu, unataka watu wamtazame katika sura iliyokuwa mbaya, unataka watu wakae na wao wamzungumze, unataka watu wamshushe daraja yake, unataka mambo yaliyokuwa si mazuri kwa ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo ni sawasawa na ukachukua nyama ya ndugu yako maiti halafu ukaila nyama ile. Kwa hiyo anasema al-Imam al-Ghazali, an tadhkura insanan, hiyo ndio maana ghiba, an tadhkura insanan bima yakrahuhu lau sami'ahu, ni kumzungumza ndugu yako mwana Muislamu mwenzako au mwanadamu yoyote kwa jambo ambalo lau kama atalisikia litamchukiza. Fa anta mughtabun dhalimun wa in kunta sadiqan. Al-Imam al-Ghazali anasema wewe utakuwa unafanya ghiba tena mwenye kumdhulumu ndugu yako Muislamu hata kama itakuwa ni mkweli. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, amesema in kana fihi ma taqulu faqad ightabtahu, ikiwa itakuwa kile ambacho ulichokizungumza yeye anacho kweli au amekifanya kweli, basi itakuwa tayari wewe umeshamfanyia ghiba ndugu yako yule. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu, na ikiwa itakuwa kile ambacho umekisema yeye hakukifanya au hanacho kabisa, basi itakuwa iftaraita alaihi, itakuwa umemsingizia uongo. Na katika madhambi makubwa ni kumsingizia mtu uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani tukufu, amesema kwamba baada ya kueleza wale ambao wanawakera mitume, halafu akaeleza vile vile ubaya wa mtu kuwakera waumini wenzake. Kuwakera nani? Waumini wenzake. Akaeleza ndani ya Qur'ani katika Suratul Ahzab, Kwamba wale ambao wanawakera Waislamu au wanawakera waumini na kuwafanyia maudhi na kuwadhulumu, basi hao watakuwa wamefanya madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Kwa hiyo anasema ikiwa itakuwa lile ambalo umelisema hanalo yule ambaye umemsema, basi itakuwa wewe umemsingizia uongo. Wa iyyaka wa ghibata alqurai almuraina, anasema na vile vile jiepushe na ghiba ya wasomi wenye kutaka kujionyesha mbele za watu. Ghiba hii inakuwaje? Wa huwa an tufhima almaqsuda min ghairi tasrihin, nako ni kumsengenya mtu au ni mtu kufahamika makusudio ya yale ambayo anayasema pasi na kuweka wazi mazungumzo yake. An tufhima almaqsuda min ghairi tasrihin, ni kule mtu kumfahamisha, yani mazungumzo yake anayazungumza, lakini makusudio yake yanafahamika kwamba huyu anakusudia kitu fulani bila ya kuweka wazi kwamba yeye anakusudia kusengenya. Mfano anasema hapa, fataqulu aslahahu Allahu faqad saani wa ghammani ma jara alayhi. Mfano limetokezea tukio kwa mtu fulani, halafu unasema ah, ndugu yangu yule Mwenyezi Mungu amtengeneze bana, wallahi yale ambayo ameyafanya au yale ambayo yamemtokezea yameniumiza sana moyo wangu na wala hayakunipendezesha. Manake bila shaka wale ambao wanaokusikiliza pale wanafahamu kama yule ambaye unayemzungumza hakufanya jambo zuri. Unajidai kwanza kuanza kumzungumza kwa kumwombea na dua, aslahahu Allahu, Mwenyezi Mungu amtengeneze kijana huyu, Mwenyezi Mungu amtengeneze mtu huyu. Tena unazungumza faqad saani, yamenichukiza, hayakunipa raha yale ambayo yaliyomtokezea, yale ambayo aliyoyafanya. Bila shaka unapozungumza maneno kama haya, watu ambaye ukala wenye akili tayari wanakuwa washafahamu kwamba huyu anakusudia kumzungumza mtu ambaye amefanya jambo lilokuwa sio zuri. Na kwa wale ambao waliokuwa hawajafahamu wataanza sasa kufanya nini? Wataanza kupekura. Ndio ile inaingia wala tajassasu, na wala msichunguzane, mkaanza kupekuruana, mkaanza kufuatiliana. Mwenyezi Mungu ametukataza hayo. Kila mu'min anatakiwa ajishughulishe na mambo ambayo yatakuwa yanamletea manufaa yake akhira yake, sio ukae wewe kufuatilia yale ya watu ili upate fursa ya kuweza kuyazungumza na kuyahadithia mbele za watu. Hivi ndivyo ambavyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu mwisho namalizia, nasalullaha an yuslihana wa iyahu, tunaomba Mwenyezi Mungu atutengeze sisi pamoja na yeye, baada ya kuwa tayari wewe tayari ushawafanya watu waanze kumtazama yule ambaye umemsema pale kwa sura nyingine kabisa na kujiuliza watu, kwani amefanya nini? Kwani amefanya jambo gani huyo? Ilikuwaje huyu bwana akamzungumza katika sura kama hii? Kwa hiyo hii inaitwa ghibatul qurra, ghiba ya watu ambao wanajifanya kwamba wao ni wasomi, wanafahamu, wanakusudia kutaja aibu za watu kwa sura ya kisomisomi, kwa sura ya kitaalamu. Unaanza kwanza kwa kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amtengeneze kijana fulani, wallahi subhanallah, wallahi leo jambo ambalo amelifanya limeniumiza nafsi yangu, jambo ambalo limemtokezea wallahi limenishughulisha akili yangu. Wewe hukusudii kutaka labda kumwombea dua, lakini unakusudia kutaka kuwapa faida wale watu wengine wafahamu kwamba kitu gani ambacho kimemtokezea huyu mtu au jambo gani ambalo amelifanya. Anasema fa inna hadha jam'un baina khabithaini. Al-Imam Al-Ghazali anasema kufanya hivyo kwa sababu ni sawasawa na kukusanya uchafu wa aina mbili, makosa ya aina mbili wakati mmoja. Kosa la kwanza, ahaduhuma al-ghiba idh biha hasala tafahum. Kwanza umemsengenya kwa sababu tayari watu washafahamu kwamba hapa kuna jambo baya limemtokezea huyu mtu au ikalifanya huyu mtu. Na la pili, tazkiyatu nafsi wathanau alaiha bitajarruhi wassalah. Halafu vile vile ukhabithi wa pili unaofanyaye ni kuitakasa nafsi. Manake wewe kama kwamba unajifanya wewe ni mwema, unajifanya wewe kwamba wewe ni mzuri, unaitakasa nafsi yako kwamba wewe ni mwema na kwamba wewe mashallah unapenda, hupendi kumtia mtu dosari, Lakini kumbe inakuwa ni kinyume. Kwa hiyo ni makosa mawili ambayo umeyafanya. Kwanza umemfanyia ghiba, halafu na la pili vile vile kuifanyia tazkia nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, msizipaishe nafsi zenu, mkajiona kwamba nyinyi kweli ni wacha Mungu kuliko wengine, mkajiona kwamba nyinyi ni bora kuliko wengine, mkajiona kwamba nyinyi mashallah ndio wenye vyeo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko wengine, halafu na wengine mkawashusha daraja. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye anayemtambua ni nani mcha Mungu baina yenu. Kwa hiyo hapo kuna makosa mawili. Walakin in kana maqsuduka min qawlika aslahahu Allahu, Al-Imam Al-Ghazali anasema ikiwa itakuwa makusudio yako uliposema aslahahu Allahu adduau, kumwombea dua, na sio kutaka kumfedhehesha, na sio kutaka kwamba watu wajue kwamba huyo alichokifanya sio kizuri, fad'u lahu fi sirri, basi muombee kwa siri. Kwa nini muombee mbele za watu wakati unajua kwamba dua ya Muislamu mwenzako katika kwa siri inakuwa ndio dua ambayo ilikuwa aqrabu ila al-ijaba, inakuwa karibu zaidi Mwenyezi Mungu kuipokea, kwa sababu inakuwa kweli umemwombea lillahi, umemwombea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombee kwa siri. Kama unajua kafanya kosa, basi kaa mwenyewe usiku, sikitika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi fulani na fulani, ya Rabbi fulani na fulani wako hivi na hivi na hivi, ya Rabbi ninakuomba wewe ndio Mola wangu, Mola wa viumbe wote, Mola ambaye wewe ndiye waweza kufanya nini, kuzibadilisha nafsi ya watu. Ya muhawil al-ahwal, hawil ahwalana wa ahwal al-muslimina ila ahsani halin. Watakiwa wewe usimame usiku uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri baina yako wewe na yeye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza. Na hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alikuwa anakaa peke yake, halafu anafanya nini? Anaomba dua, Allahumma hdi ahada umaraini, ewe Mola utie nguvu Uislamu. Allahumma qawi al-islama bi ahadi umaraini, ewe Mola utie nguvu Uislamu kwa kupitia mmoja katika Umari hawa wawili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Lakini dua anaziomba kwa siri, hakukaa akaanza kutaja maovu ya makafiri, lakini alikuwa mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaombea dua, anatamani manake watu waingie katika hidaya, anatamani kila mmoja amuone mwema, anatamani kila mmoja apate daraja. Na ndio maana kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokwa na machozi kwa sababu ya kuona jeneza la Myahudi linapitishwa. Hakukaa akasema Mwenyezi Mungu kamlani, Mwenyezi Mungu ndiye kishamjalia kwamba kishakufa katika suul khatima. La, analia anasema nafsun tafallatat baina yadayya, kwamba ile ni nafsi imeniponyoka, haikuingia katika mikono yangu, sikuweza, Mwenyezi Mungu hakuniwafikisha kuweza kuijalia nafsi ile ikaingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia. Leo wewe unakaa unamwona Muislamu mwenzako kafanya kosa, unamwona Muislamu mwenzako kateleza, halafu unakaa unazungumza aibu zake. Baada ya kukaa ukamwombea dua Mwenyezi Mungu amtengeneze, ukamwombea dua Mwenyezi Mungu amrekebishe, na wewe Mwenyezi Mungu vile vile akudumishe katika khairi. Kwani watu wangapi ambao walikuwa wanaonekana wema halafu mwisho wao wakaingia katika moto wa Jahannam? Wangapi ambao walikuwa wanaonekana kwamba ni wacha Mungu halafu wakateleza wakafanya makosa yaliyokuwa mabaya kabisa, yakawapelekea makosa yale kuangamia hapa duniani na akhera. Kwa hiyo usije wewe ukajiona kwamba wewe ni mcha Mungu na pengine huna ucha Mungu kitu, pengine wewe si mtu wa mambo mema wala si mtu wa amali njema, lakini kazi yako wewe kufuatilia ya watu na kukaa kuyazungumza mbele za watu, basi na wewe mwenyewe kukaa ukahesabu nafsi yako. Na Sayyidina Umar anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni, kila mmoja ahesabu nafsi yake juu ya makosa ambayo anayofanya kila siku, ahesabu nafsi yake juu ya mapungufu aliyokuwa nayo, ahesabu nafsi yake kwamba mambo mangapi mema akayawacha. Halafu tena hapo ndo utapata fursa tena wewe ya kukaa ukatazama na mambo mengine ya watu wengine. Lakini lau kama utapiga goti unajipinda kisawasawa kuhesabu nafsi yako, basi ndugu yangu Muislamu, hutokuwa na nafasi ya kutazama aibu za wenzako. Lakini inapokuwa wewe huna kazi ya kufanya, bali muda wako wote unaotumia katika mambo ya kipuuzi, muda wako wote unaotumia katika mambo ambayo yalikuwa hayakuletei faida wewe wala Waislamu wenzako, basi ndio utapata nafasi ya kukaa kutazama aibu za wenzako, kutazama taksiri, mapungufu ya wenzako. Lakini utakapokuwa unautumia muda wako katika kutafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unautumia muda wako Katika kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ni sila iliyokuwa ni bidhaa iliyokuwa ghali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala silata Allahi ghalia, ala silata Allahi ghalia, tambueni kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali sana. Masahaba anamuuliza ni bidhaa gani hiyo? Anajibu ala silata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu anaiuza kwa watu ni pepo. Kwa hiyo pepo huwezi kuinunua kwa wepesi tu kadhania kwamba utafanya amali mbili tatu halafu utaipata pepo, kwa sababu ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu inayohitaji mtu afanye mujahada, ajitahidi. Ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitaji tadhhiya, mtu ajitolee nafsi yake katika kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ala silata Allahi ghalia, pepo inapatikana katika kujichunga mtu katika mambo tofauti. Ndio maana tukaambiwa huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungumziwa mambo mazito mazito, mambo ambayo nafsi inakuwa inachukia. Wa huffatin nar bishahawat, lakini moto wa Jahannam umezungushiwa mambo yaliyokuwa ya matamanio matamanio, mambo ya kidunia, mambo ambayo yanawapelekea watu kuzama katika matamanio na kufanya yaliyokuwa sio yaliyokuwa hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Ghazali anatuambia ikiwa makusudio ya kutaka kusema aslahahu Allahu, Mwenyezi Mungu amtengeneze huyu mtu, unakusudia kumwombea dua, basi muombee kwa siri. Wa in ightamamta bisababihi fa'alamatuhu annaka la turidu fadhihatahu. Anasema na ikiwa kweli sasa wewe lile limekutia uzito lilomtokezea au lilifanya, limekupa tabu, limekupa ham, limekupa gham, limekukosesha raha jambo ambalo kalifanya mwenzako, basi alama ya hicho au alama ya jambo hilo annaka la turidu fadhihatahu wa idhahara aibahu, basi wewe hutotaka kabisa kabisa kufanya nini? Kumfedhehesha ndugu yako yule Muislamu. Hii ndio dalili ya kuonyesha kwamba kweli wewe lile limekutia, limekupa huzuni katika nafsi yako. Dalili ya kuonyesha kwamba limekukosesha raha jambo kama lile, hutopenda kwamba jambo lile lienee kwa wengine, hutopenda jambo kama lile watu wengine wafahamu aibu yake. Kwa nakwambia fa alamatuhu, alama yake sasa, kama kweli wewe limekupatisha tabu jambo baya ambalo amelifanya mwenzako, basi annaka la turidu fadhihatahu, hutopendelea wewe kumfedhehesha mwenzako. Wa idhahara aibahu, wala vile vile kudhihirisha aibu yake. Wa fi idharika alghammi biaibihi idhaharu madha ta'yibihi, na vile vile anasema lakini kudhihirisha kuhuzunishwa kwako wewe kwa aibu yake yeye, basi hiyo ni kufanya nini? Ni kudhihirisha aibu yake. Manake wewe unadhihirisha kule kuumia kwako kwa kueleza aibu yako, ndio aibu yake. Manake tayari ushafanya nini? Tayari ushamtajia aibu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sana na kukemea masala ya ghiba kama tulivyosema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nas'alullah ta'ala, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wanaosikia mema na kuyafuata, atujalie miongoni mwa wale ambao watakaoweza kuzihifadhi ndimi zao, atujalie miongoni mwa wale ambao tutazitumia ndimi zetu katika kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم.